Naomba tufungulie kidogo kitabu cha Yeremia sura ya 7, sura ya 20 mstari wa 7. Naomba tusikilize vizuri.
Amina, nitasoma.
Soma.
E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika.
Ehe. E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika.
Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda.
Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda.
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu nizi yake. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa.
na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Nami nikisema sintamtaja wala sintasema tena kwa jina lake, ndipo moyoni mwangu kumekuwama kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote.
Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wananivizia nisite. Husema, mshitaki nasi tutamshitaki, huenda akahadaika nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe.
Ishia tu hapo, naomba ukae hapo, kaa hapo. Ishia tu hapo. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika enzi za Biblia, Mungu amekuwa akiwaita watumishi wake kwa ajili ya kazi yake, na alipokuwa akiwaita watu wake kwa ajili ya kazi yake, ulimwengu hakuwaelewa. Hakuna nabii yeyote aliwahi kwenda kwa watu waliotumwa wakamkubali. Hakuna mtume yeyote aliyewahi kwenda kufanya kazi akakubalika na akafurahishwa na ulimwengu na ulimwengu ukampenda. Hakuna aliyewahi kukubalika watu wakapokea kile kitu ambacho Mungu anakusudia watu wakipate. Watu wote walipotumwa kuhubiri Injili walikataliwa na ulimwengu. Tunaona wakina Eliya. Eliya wanakataliwa na ulimwengu. Eliya anaishia kuishi kwenye mapoli, anaishia kuishi kwenye mapango huko. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umemkataa, watu wamemkataa. Ikafika wakati Eliya akasema basi kusiwe na mvua, ili angalau wanadamu hawa huenda watasikia, kwa sababu wana mioyo migumu. Mungu, naomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5, huenda wakikaa njaa, huenda wataelewa. Lakini tunaona ya kwamba bado wanaendelea kuwa na mioyo migumu, pamoja na njaa, pamoja na watu kutafuna watoto wao, pamoja na watu kula watoto wao, bado waliendelea kuwa na nini? Waliendelea kuwa na njaa, waliendelea kuwa na nini? Waliendelea kuwa na mioyo migumu. Tunaona akina Amosi mpaka inafika wakati watu wanataka wanaambia acheni kutoa unabii. Tunaona akina Ezekieli, huyu Ezekieli tunayemuona, tunaona akina Yeremia, au akina Yeremia tunasoma Yeremia leo. Haya maandiko ilifika wakati akamwambia wewe tutakufunga. Kwa nini unaandika hichi kitabu? Kwa nini unatoa unabii? Ilifika wakati mpaka hii kitabu alikichoma. Unaona hii kimeandikwa mara ya pili, Yeremia unaiona leo, waliichoma. Watu hawakuwahi kuwapokea watumishi wa Mungu. Watu hawakuwahi kusikia Injili. Watu hawakuwahi kumpokea Mungu. Watu hawakuwahi kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu wanadamu uwezo wa kufikiri mbele yao kuna nini ni mdogo sana. Uwezo wa wanadamu kuangalia kule tunakuelekea kuna nini ni mdogo sana. Hakuna mwanadamu anaweza kufikiri yale tunaelekea kuyapita huko mbele, hayupo hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunamwona Yeremia analia, anasema mimi naacha kuhubiri Injili kwa sababu watu hawanielewi. Na maandiko yanasema wakati Yeremia anaacha kuhubiri Injili, wakati Yeremia anaacha kusema kwa habari ya Kristo, kwa habari ya Mungu, aliwekewa moto. Aliwekewa moto kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwekewa maumivu ambayo hayaelezeki. Sasa wewe uliye na maumivu, wewe uliye na maumivu ndani yako, sio wewe. Mungu ameweka moto kwa sababu ya kizazi hiki. Watu wasikilizi. Wakati unapohubiri Injili, wako watu, wako maaskofu wamekaa vyumbani, wanakula maisha, wanaendesha magari ya kifahari, magari ya mazuri, wanasomesha watoto shule za gharama, hawana haja na hizi roho. Sasa Mungu anakuangalia wewe, wewe ndo mtu wa kuziokoa hizo roho. Waliotumwa waende shambani wamegoma, wanaangalia mali zao, wanaangalia majumba zao, wanaangalia fedha zao, wanaangalia miradi yao, hawako tayari kuziokoa roho. Sasa Mungu anapokuamini wewe, usiangalie mtu mwingine. Ndio maana Yeremia alipokataa, Mungu akaweka maumivu, maumivu yasiyoelezeka.
Akasema nimechoka kuvumilia, nitahubiri. Kwa nini nimechoka kuvumilia? Kwa sababu Mungu alisema wewe usinajidai hutaki, sasa naweka maumivu ndani yako, utahubiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia, Mungu anamwambia Ezekieli katika sura ya 22. Ezekieli sura ya 22 mstari wa ngapi? Mstari wa 30. Mtumishi tusomee. Ezekieli 22 mstari wa 30. Mtumishi tusomee hapo.
Amen.
Tusomee Ezekieli 30 mstari wa 20.
Ezekieli 22 mstari wa 30.
22 mstari wa 30. Tusomee.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, Lakini sikuona mtu.
Amen.
Angalia pe akafanyaje sasa? Ambapo aliposhindwa kuona mtu alifanyaje?
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Okay. Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia Ezekieli, nalitafuta mtu. Sasa huyu mtu nilikuwa namtafuta, lengo sikutaka nipige nchi. Nilikuwa natafuta mtu atakayesimama ili azibe boma, atengeneze mahali palipobomoka, nisipige nchi, nisipige watu. Nitapiga watoto mle hawana hatia, nitapiga wamama hawana hatia, nitapiga watu hawana hatia. Sasa ili nisipige watu, natafuta mtu atakayeweza kusimama, niwe nampa maelekezo, niwe nampa maagizo ya kufanya katika mji wa Mwamakulu. Ni nani? Anakosa mtu. Akikosa mtu anaipiga mji, anapiga nchi, anapiga kwa magonjwa, anapiga kwa ndoa, anafarakaisha ndoa za watu, anapiga watu wanarudi dhambini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyefanya nini? Aliyesimama ili kutengeneza nini? Kutengeneza boma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapotaka mtu, Mungu hataki kundi, anataka mtu. Mungu anakutaka mama usimame. Mungu anakutaka mama Rebeka usimame.
Unaenda wapi?
Mungu anakutaka we usimame. Mungu anakutaka we Peter usimame. Mungu anakutaka Yusufu usimame. Anatafuta mtu huyu mmoja atakayesimama. Sasa sikiliza, kwa nini watu wasimame? Watu wanaangalia, watu watanionaje? Watu watanifikiriaje? Mimi ni nani? Mbona mimi ni mdogo, sina heshima, ni kama siwezi chochote. Sasa wewe unapotegemea mtu mwingine, huyu mtu mwingine amekataa. Unaposema labda nategemea atasimama Chris, Chris amekataa. Usimwangalie Chris, jiangalie wewe. Injili ya mabadiliko hailazimishwi. Unayemlazimisha hayuko tayari. Yatamtokea mabaya, ataanza kukulaumu. Umeona wewe umesababisha nakaa njaa, napata taabu, sina hata kiatu cha kuvaa. Kwa nini umemlazimisha? Injili hii tunaenda kwa maumivu, kwa sababu tunajua vita yetu, tunashindana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho ambayo imekamata watu waendelee kuabudu dini na madhehebu, waendelee kuabudu miungu, waendelee kuabudu sanamu. Sasa unapowatoa watu kwenye sanamu, usifikiri shetani atakuacha salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoendelea kuhubiri watu watoke kwenye mifumo ya dini na madhehebu, usifikiri kwamba shetani atakuacha salama.
Amen.
Viongozi wa dini watakuinukia, viongozi wa madhehebu watakuinukia. Si unanielewa? Mimi wakati nahubiri Mbinga, wako viongozi wa dini waliinuka. Wewe unahubiri injili gani tofauti na sisi? Wanainuka kwa sababu wanajua unaondoa ulaji, unaondoa fedha, unaondoa mafungu ya kumi, unaondoa sadaka. Sasa Yesu anakosa watu, lakini wao wanajaza matumbo yao, wananenepa. Yesu anakosa watu, wanajenga majumba yao. Yesu anakosa watu, wananunua magari, magari yenyewe wanaendesha mjini, wanaendesha na wake zao, wanaenda wapi? Wanaenda swimming pool, wanaenda kwenye mastarehe, wanaenda kula raha na kula nyama choma, kula nini. Hawana habari na roho za watu. Ni habari tu, leteni michango yenu huko. Kanisa la mahali fulani, leteni fedha zenu. Kanisa la huku, leteni hela hii. Kanisa la huku, leteni. Hawana haja na roho yako. Hawana haja na maisha yako. Sasa Mungu anapotafuta mtu mmoja, we usimame. Yaani anapokutafuta wewe, usiangalie mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakutazama wewe ulete mabadiliko. Nyakati zimeisha, wana wa Mungu, muda tunauendea, mtashangaa majira atakavyobadilika. Ibada unazoziona zinafanyika makanisani, watu hawatafanya ibada makanisani. Kwa nini? Kwa sababu haya makanisa unayaona haya linakwenda kuwa kanisa dini moja, linakwenda kuwa dini moja, serikali moja na fedha moja. Sasa makanisa yataungana kama mnavyoona, ameshaungana mpaka leo, bado tu kuidhinisha. Ndio maana unaona wasema hamna, msijitenge, msifanye nyinyi watakatifu, tuungane pamoja. Ndio mpango mzima.
Sasa watabaki waabudu halisi ambao hao wataabudu majumbani, wengine wataabudu milimani, wataabudu mapolini. Sasa haya makanisa wanaotegemea haya, wanaotegemea kula fedha na kufanya nini, tutaona atakuwa wapi? Kwa sababu lazima wakubaliane tu na mpango wa mnyama. Mnyama anakwenda kuanzisha dini moja, serikali moja na fedha moja. Hii fedha unazoziona noti hizi tunazosema watu watoe sadaka wataki, hizi noti zinakwenda kuisha, hakutakuwa na noti tena hizi. Tunakwenda kutumia digitalize soft money. Hakuna kuuza, hakuna kununua, mpaka afanye nini? Mpaka umekubaliana na chapa ya nani? Ya mnyama, mpaka umekubaliana na masharti na mfumo. Sasa tunapoambia watu majira haya yameisha, nyakati zimeisha, angalia vita inayopigana Irani, vita ya Irani na Israeli na Marekani. Ile vita inaashiria kitu, maana yake ni vita ambayo inaandaa vita ya Gogu na Magogu, vita ya tatu ya dunia, vita itakayomuinua mpinga Kristo. Maana yake vita ile mpaka leo inaendelea kupiganwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amina.
Inaendelea kupiganwa ili muinue mpinga Kristo, ili Gogu ambaye ni Mrusi akashirikiane na Irani ili waipige nini? Waipige Israeli. Ndipo Mungu ataingilia, na hiyo vita itaacha makovu kwenye dunia, itaacha mambo mabaya kwenye dunia, ili kumuinua mpinga Kristo aje kuleta amani, alete usalama, ili watu wampokee, kwa sababu watu watakubali, watakuwa wameathirika, wamepigwa na dunia, watamkubali. Sasa tunapoambia wainjilisti, tunapoambia wamama, tunapoambia wachungaji, tunapoambia watu, tunaambia watu wageuke, wamrudie Mungu. Mifumo na kawaida na desturi hazijawahi kumpendeza Mungu. Ndio maana Paulo anasema na maumivu niliyo nayo, maombi niliyo nayo na dua niliyo nayo ni kwa hawa watu ndugu zangu walio damu moja na mimi. Kwa nini? Wana juhudi katika Bwana, lakini si katika nini? Sio katika maarifa. Hawa watu ni waenda kanisani, lakini hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tunapoona nyakati hizo nazo, ndio maana Yeremia akasema wako wapi wa mama wanaojua kulia waomboleze, ili angalau macho yetu yatoke machozi, tumlilie Mungu. Mauti inachungulia dirishani. Wenye macho wanaona, wenye macho wanaona nyakati ni ngumu. Tunaenda wapi? Watoto wetu wataenda wapi? Waume zetu wataenda wapi? Wake zetu wataenda wapi? Tutaficha uso wapi? Ni wapi tutakimbilia? Hizi nyakati zinazokuja, utaweza kumbeba mtoto wako? Wakati we mwenyewe kukimbia huwezi, wakati we mwenyewe huna kwa kukimbilia. Tutaweza kukimbilia wapi mtumishi? Tutajificha wapi? Kuna sehemu yoyote ambayo ukiangalia nyakati na majira, hakuna sehemu utakayojificha. Hakuna. Maana yake nini? Tutaendelea kuwa kwenye mifumo, kushindwa kumhubiri Kristo, kushindwa kutangaza habari njema, tukitegemea kwamba maisha yataendelea kuwa hivi hivi. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Ndio maana wale wenye macho ya rohoni wanapiga alamu kusema jamani, wakati umeisha. Huu ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa matengenezo, ni wakati kabisa wa kuacha mifumo ambayo ni kandamizi ya roho zetu, ambayo inatufanya roho zetu zikauke, tusiwe na bubujiko ndani ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa niwaambie hivi, Mungu anatafuta mtu mmoja tu. Mungu hana haja ya wengi. Mama Rebeka, Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe mchungaji. Mungu hana haja na watu, anataka mtu mmoja tu asimame. Acheni ile tabia ya kuwalazimisha watu na kuwabembeleza watu. Mnapolazimisha watu na kuwabembeleza watu, mnamuuzi Mungu. Mungu anataka wewe usimame kwa miguu yako, kwa sababu amekuamini wewe. Ndio maana amekupa moyo wa Yeremia, moyo wa maumivu ambao hayazuiliki na mtu ndani ya moyo. Yaani amekupa maumivu, unashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati unatamani ulale, unaambiwa huwezi kulala. Kuna wakati unatamani kabisa ufanye jambo la ambalo huwezi kufanya. Kuna jambo unatamani kufanya, unasema huwezi. Fanya hiki, fanya hiki, huwezi. Hebu mwambie hiki, mwambie huyu mtu hiki, mwambie mtu hiki. Yaani unaambiwa ufanye, kwa nini? Huwezi kujizuia. Yaani huwezi kwa sababu ya nini? Mungu ameachilia neema kwa nyakati hizi. Anawaita watu kila mahali, watu wamrudie Mungu. Ndio maana kila mahali tunakopita tunakuta watu ambao Mungu amewaita, wanasema mtumishi, mimi nalikuwa hivi nalikuwa hivi, Mungu ameniita hivi na hivi. Watu kila mahali wanaitwa, kila mahali, kila mahali. Mungu anawakusanya watu kila eneo, kila eneo.
Huyu mtumishi anafahamu. Tumetoka Mbeya, tumetoka kule Songwe. Tukutana na ushuhuda wa mama namna ambavyo Mungu amemuita akamtendea mambo makuu na kutoka kwenye dunia kwenye uchafu. Unavyoona leo hii wamama wamejikikiti, wamama wanajilemba na kujipamba, wamefichwa kwenye magereza, wamenaswa kwenye mashimo. Nani waokoe? Nani waambie ukweli? Mama wanapotea, watu wanapokea sadaka zao, mama wamejikirikiti, wamejilemba, hakuna wa kuambia. Mnaendelea kuimba twende juu Sayuni, juu Sayuni ya wapi? Twende mbinguni. Wamama wamepotea, wamefichwa. Watu ukihubiri Injili wanakuambia hamna. Mbona mchungaji wangu aje kuniambia? Wewe unaniambia nini wewe? Wamefichwa kwenye mashimo, hakuna wa kuokoa. Nani waokoa wale wamama? Nani waokoa vijana wanao wenye wapo kwenye ushoga leo, wanakuvalia vinguo viko humu kwenye ulawiti, wanakuvalia na wanaimba kwaya na wanajua wanaenda mbinguni. Wewe utawaambia watakuelewa? Na wana sura ya wokovu na wanasema Bwana asifiwe. Wewe utaokoa wewe? Jamani, nawaambia utaokoaje wale watu ambao wana sura ya wokovu, wapo kwenye wokovu na wanaambia umeokoka, utaenda mbinguni, alafu wewe unaenda unaambia wewe utaenda mbinguni, watakuelewa wewe? Wakati baba yao wa kiroho mchungaji wao amewaambia utaenda mbinguni hivyo hivyo. Hivi mnanielewa ndugu?
Amen.
Kuna mtu atakaye watoa hao watu ambao wanaimba nyimbo za wokovu, wanasema tunaenda mbinguni, wanavaa vipesi vimetoboka humo, wanafanya ulawiti na ushoga ufukweni, kwenye bahari, kwenye nini. Hao utawaambia nini wakuelewa? Nyakati zimeisha. Angalia leo ulivyo wokovu bandia, angalia leo kinachoendelea. Nenda mijini, hapa tupo mjini, nenda mjini ukaone, ndipo utajua kwamba Mungu anaumizwa anapoona na mienendo yetu, anapoona namna ambavyo tunaendelea kuyafumbia macho mambo ambayo ni hayana utukufu wote mbele za nani?
Amen.
Mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Tusipojali wokovu, tusipojali kile ambacho Bwana anatuonya nyakati hizi. Biblia inasema wale waliosikia, Ibrania sura ya 4. Ibrania sura ya 4, angalia anachokisema. Anasemaje? Wenzetu walifanyaje? Ibrania sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Walisikia.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema.
Wale watu hawakuokolewa kwa sababu neno aliloambiwa halikuchanganyikana na imani.
Amen.
Ndio maana hawakuokolewa.
Amen.
Walibaki vile vile kwa sababu ile neno halikuwafaa wao. Kwa nini neno halikuwafaa? Halikuchanganyikana na imani.
Amen.
Kwa nini? Sikiza, hilo neno unaohubiri sio imani yetu. Sisi imani yetu ni hii. Sikiliza, watu wanavyojitenga, wanashindwa maneno ya Mungu kuwafaa kwa sababu halichanganyikani na imani. Mchungaji, sisi imani yetu hata ukivaa kimini sio dhambi. Sisi imani yetu sio hiyo.
Amen.
Sisi imani yetu sio hiyo, wala usituambie mtumishi tumekuelewa, lakini hiyo sio imani yetu. Imani ni nini? Eti mtumishi, imani ni nini? Imani si ndio hii, huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Hiyo si ndio imani? Hasa imani unayosema sio imani yenu. Imani yenu ni ipi? Eti mtumishi, imani yenu imetoka wapi? Kwa sababu imani neno la Kristo. Warumi 10:17, si ndio?
Amen.
Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo.
La Kristo.
So imani ni kusikia neno la nini? La Kristo. Imani ndio hii. Amini amini nawaambieni, yeyote niaminie, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya. Okay, imani ni kufanya kazi za Yesu.
Amen.
Si mnanielewa? Hiyo ndo imani. Imani ni kufanya kazi za Yesu. Hiyo ndo imani. Imani yangu, aaminie, amini amini, yeyote niaminie mimi, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya. Yesu alifanya nini? Yesu alifanya nini? Hiyo ndo imani. Okay, na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Oh, kwa jina langu atatoa pepo, ataweka wagonjwa mikono, atapata afya, watanena kwa lugha mpya. Lugha mpya ni nini? Ni lugha hizi za wanadamu. Usemi mpya, kupata maarifa mapya, kupata ile lugha ya pamoja, lugha ya mbinguni, kuwa na uwezo wa kujua tafsiri ya lugha, maisha yanavyoendelea, uwezo ule. Achana, tusiongee tu kunena kwa lugha huko, tunaongelea ile kupokea ile lugha ya mbinguni, kupokea lugha ya mbinguni, uweze kuongea na wanadamu.
Amen.
Mungu anapoongea unaelewa, Mungu anapozungumza unaelewa, Mungu anapozungumza kuhusu majira unaelewa, mazingira yetu yanavyoendelea unaelewa, kwamba tunaelewa kwamba majira yameisha, tunaweza kujua hayo, tunajua kutambua majira ya nchi na uso na nini, lakini je, tunaelewa majira?
Amen.
Tunaelewa Mungu anapozungumza lugha ya mbinguni tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunaelewa haya mambo. Hao ndo tumekazania twende kama ile Mafarisayo, kwenda kanisani na kurudi, kwenda kanisani na kurudi. Unakuta mtu ameanguka, unasema mimi sina haja naye, mimi naenda ibadani.
Mkuhani yule akampita mtu akaenda ibadani, Mlawi akampita mtu akaenda ibadani. Tumezoea ile, tukafikiri ndo kumpendeza Mungu. Yaani zile ibada tunafikiri ndo kumpendeza Mungu, tumeacha kusudi. Kusudi lenyewe ni lipi? Amini amini nawaambieni, mtu yeyote niaminie mimi, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya. Yesu alifanya nini? Aliacha nafsi zinapotea?
No.
Aliacha bila kuambia watu ukweli?
Hapana.
Alikumbatia watu? Yesu ni huyu, Yohana sura ya 6 mstari wa 27.
Hapana.
Yohana, sikiliza Yesu, nisikilizeni watumishi wa Mungu. Mama unanisikiliza? Yohana sura ya 6 mstari wa 27. Inasemaje? Anasemaje?
27. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, Atawapa. Ndio.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Okay. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Okay.
Amen.
Alipoambia sura ya mstari wa 60 ikawaje? Wakati Yesu akamwambia msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, lakini mkitendee kazi chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa, ambacho kinadumu hata uzima wa nini?
Amen.
Wa milele. Sikiza, chakula chenye kuharibika, mtumishi, mimi nikiamini hiyo injili yako nitaishi maskini.
Amen.
Mimi nikiamini hiyo injili yako mtumishi wa Bwana, nikiamini kabisa, ninaona kabisa sitapata washirika, watu watanitenga. Mtumishi, ninaona nitafukuzwa nyumbani nilipopanga. Unakitendea kazi chakula chenye nini? Kuharibika, ambacho hakina hata msaada wowote. Ambacho kuna wachungaji tunahubiri, ukasema mchungaji, hiyo injili yako Bwana, wewe utakosa washirika. Nyinyi sio washirika, nyinyi mbona mmesikia? Mbona nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa, nyinyi sio watu. Unaona shetani anavyowadanganya watu. Malizia mstari wa 60. Malizia mstari wa 60. Sikiliza.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia
Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananungia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Sogea huko kidogo. Je, neno hili linawakwaza?
Amen.
Sikiliza, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Ndio. Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko liko kwako kwanza?
Roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Kuna wengine miongoni mwao wasioamini.
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Na baba yangu.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamana naye tena.
Wangapi wakarejea nyuma?
Wengi, wengi.
Wangapi jamani? Wengi. Wakasema neno unalolisema Yesu ni gumu, hakuna wezaye kufanya nini?
Amen. Tena.
Kulitenda wala kulifanya. Sisi hatutaki maneno magumu. Bora ungetuambia maneno ya mwilini. Akasema mwili haufai.
Amen.
Mimi nikiongea maneno ya mwilini, mwili haufai kitu. Kinachotia mwili uzima ni roho.
Amen.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia hayo. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Mwili wa Yesu ni nini? Damu ya Yesu ni nini? Neno lake. Si mnanielewa? Mwili na damu ya Yesu ni nini? Ni neno lake. Ndio maana anasema huu mwili wangu, huu ndo mwili wangu. Mkate, huu ndo mwili wangu. Divai, hii ndo damu yangu. Okay, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Wakasema hamna, hatuwezi kula mwili wako Yesu, hatuwezi. Wakamkatalia Yesu. Akasema kwa nini? Wakamwambia neno hili ni gumu, hatuwezi kulifanya. Akasema sikizeni, hili neno nalowaambia ni roho tena ni uzima. Siwaambii kwa habari ya mwilini, nawaambia kwa habari ya roho ambayo ni neno langu. Wakarudi nyuma, wasiandamane naye tena, wakamkataa Yesu.
Amen.
Yesu alibabaika, akawageukia wanafunzi wake akawaambiaje? Akawaambiaje?
Akamwambia, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Yes.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwa.
Ishia tu hapo hapo. Kuna faida gani uwe na kanisa la watu 1000 mnatumbukia wote kuzimu? Kuna faida gani? Si aheri uwe na watu wawili, kanisa la watu wawili waenda mbinguni, uende nao mbinguni.
Amen.
Kuna faida gani ya kuwa na watu 60, 80, 200, 300 alafu wapotee waende kuzimu? Kuna faida gani?
Kuna faida.
Kuna faida gani? Mimi ni wachunge, muendelee kunipa sadaka zenu mule, alafu muende motoni. Nina faida gani mimi?
Yeah.
Yaani mimi niwabembeleze, jamani, twendeni tu, twendeni tu, alafu nisiwaambie yaliyo kweli. Baada ya kufa mpotee kuzimu, mtanitukana, mtakuwa mnalaumu mchungaji yule, mtatukana, lakini hakutakuwa faida. Wako watu wanatukana kuzimu wachungaji wao, wanatukana maaskofu, mashehe, wanatukana mapadri kwamba wao hawakutuambia ukweli, lakini watu wenyewe ni wapumbavu. Biblia imesema hivyo, imesema wajinga wamekataa hekima hii na adabu, wapumbavu wamekataa.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Unapomcha Bwana nakupa maarifa. Unajua Biblia inasema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, nitawapa wachungaji wenye hofu.
Amen.
Ni kitabu cha nini? Yeremia ngapi? Yeremia 2:15. Ni Yeremia 2.
Yeremia au Ezekieli 34 pia.
Angalia Ezekiel, Yeremia 2:15, si ndio?
Yeremia, tuanze na Yeremia 2.
Angalia Yeremia 2:15. Bwana anasemaje? Ni Yeremia 2:15. Angalia hapo.
Yeremia 2:15.
Inasemaje?
Yeremia 2:15 nasema wana simba wamenguruma juu yake, wametoa
Au ni 3? Nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Ni 3.
3:15. Nami nitawapa ninyi wachungaji
Sikiliza. Nami nitawapa ninyi wachungaji
wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sio, umeelewa?
Amen.
Maana yake ni nini? Wachungaji lazima ujikite kwenye maarifa.
Amen.
Maarifa na fahamu.
Amen.
Watu wajue tunajiandaa kwenda mbinguni, sio kwamba sisi ni wa hapa duniani. Ndio maana watumishi wa mwanzo walikuwa wanawaambia watu sisi tu wasafiri na wapitaji, wenyeji wetu huko mbinguni.
Amen.
Waliwaambia watu ukweli kwamba jamani, mfahamu ya kwamba sisi hapa duniani sio wakaaji. Kwa walikuwa wanaliandaa kanisa, na zamani ilikuwa mtu akitenda dhambi anatengwa, anatengwa, anakaa pembeni kule.
Amen.
Tengeneza maisha yako. Wewe kwa nini umekuwa mzinzi? Unataka kulichafua kanisa kwa sababu chachu moja inachachusha donge zima, chachu kidogo inachachusha donge zima.
Amen.
Wewe utaambukiza roho ya uzinzi ndani ya kanisa. Kaa pembeni kule, anajitakasa, anarudi. Na watu walikuwa na hofu. Leo hakuna tena. Watu wanatenda kanisa dhambi, wanaendelea kuabudu, wanaendelea kuwa makanisani, wanaendelea. Wengine ni wazee wa kanisa. Utamwonyaje mzee wa kanisa wakati huyo ndo anayehamasisha changizo kwa mchungaji? Yeye ndo aliye kwa wanamiliki. Kwa wazee wa kanisa wanamiliki wachungaji kwa sababu wana fedha, wanawajali, wanamiliki. Mchungaji una usemi, wanakufuatafuata tu. Hamna kitu kama hicho. Hiyo sio dini, hiyo sio imani. Hiyo sio imani.
Amen.
Imani lazima watu wamsikize mchungaji wao, na mchungaji awe na sauti na awe na uwezo wa kusema kwamba tunakwenda hapa, tunapita hapa. Mchungaji wewe ndo mwenye dira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu.
Amen.
Maana yake wachungaji wanaolisha kwa maarifa, wanaosema jamani tunapita hapa. Jamani kanisa Ijumaa tutakuwa na maombi. Wote mfike hapa. Wewe kwa nini hukufika? Wewe unaenda wapi? Unaenda mbinguni, unaenda kuzimu? Ah, mtumishi, nilikuwa na kazi yangu, funga Jumamosi. Watu waandaliwe kwenda mbinguni. Wamama, nyakati zimeisha. Wamama, mtatukana wachungaji wenu. Mtatukana walimu wenu.
Amen.
Mtasema mbona mkutuambia? Sisi tumefika tuambie kwamba nyakati zimeisha. Tumefika tuambie huu ndo wakati wa kutengeneza maisha yenu, sio wakati wa kwenda kwa desturi kama mlivyozoea.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna majira yanafika ambao mtasema mbona sisi mchungaji wetu hakutuambia? Ah, mchungaji aliwaambia kwa sehemu yake, na sisi tumefika tuambie kwa sehemu yetu.
Amen.
Kama Bwana alivyotupa neema, tuambie kwa sehemu yenu kwamba wakati wa kusimama kwa miguu yenu ni leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Yesu alipowaambia hawa wanafunzi walirudi nyuma. Ndio maana sisi tunapohubiri kweli hatuogopi wangapi watatusikiliza, wangapi watatukataa, wangapi watatuunga mkono. Sio kazi yetu. Hata kama tukimpata mmoja anafaa mbele za Mungu, ni furaha kubwa mbinguni kwa mtu mwenye dhambi mmoja anapotubu, sio mamilioni, sio maelfu.
Amen.
By the way, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, si ndio mtumishi?
Amen. Amen.
Imesongwa sana. Hebu tusomee kile kitabu. Ni ngapi? Utatusomea ile Ezekieli kwanza. Turudi kwanza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 inasemaje? Labda watu hawafahamu.
Mathayo 7.
Mstari wa 13, si ndio?
Amen.
Wa 14 inasemaje?
14.
Inasemaje?
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Mlango jamani ni nini? Na njia imefanya nini? Mstari wa 14.
Wa 14 ndio huo nimesoma. Ila nianzie 13.
Anza 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Angalia, ni wachache wanaoingia, ni wengi, si ndio?
Amen. Ni wengi. Amen.
Manake hii njia inahitaji maamuzi, lakini Biblia inasema njia imesongwa sana.
Amen.
Hii njia ni ya maumivu. Usipokuwa na maamuzi ya kusema napita kwa maumivu, upiti. Ukianza kujihurumia, maisha yangu yatakuwaje, nitaishije, hutapita. Sasa itakuwaje mtumishi wa Bwana? Hutaweza kupita. Hii ni njia ambayo ni ya watu walioamua.
Yohana 10, Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa inasemaje?
Amen. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
Ehe. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanafanya nini?
Wanauteka
Aha, sasa angalia, angalia watumishi wa Bwana. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini?
kwa nguvu, wanauteka.
Na wenye nguvu wanafanya nini? Maana yake nini? Ufalme wa mbinguni leo ni sawa na Luka 16:16. Tunajiingiza kwa nguvu.
Amen.
Maana yake tunaamua kujiingiza kwa nguvu, tunaamua kuteka kwa nguvu. Bila kuwa na nguvu hautaweza kuingia kwenye ufalme. Ukiwa goigoi, oh, itakuwaje jamani, itakuwaje jamani? Ndio maana tulikushuhudia sisi kwamba wakati tulipofika, Mungu alipotuita, hatukufikiria wake zetu watasemaje. Mimi mke wangu mwenyewe alikataa, akasema haiwezekani. Sikufikiria hicho kwamba mke wangu itakuwaje. Nikaangalia kazi ya Bwana, Mungu anasema nini, full stop, nitaenda.
Amen. Amen.
Tunakuja kwenye Injili, tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, hatuangalii. Tunahitaji baba, tunahitaji mama, tunaombeni mtusikilize, tukae kwanza. Nasema hamna, tunatakiwa tufanye kazi ya Bwana. Tukianza kuangalia wake zetu wanasemaje, waume wanasemaje, watoto wanasemaje, tutafanya kazi ya Bwana. Umeipata hiyo sasa?
Umepata Luka 16:16.
Aya, soma. Ehe.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Ehe.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Mhm. Eh. Mm. Umesikia hapo? Habari njema hutangazwa na kila mtu jiingiza kwa nini?
Kwa nguvu.
Bila kujiingiza kwa nguvu hutaweza. Hutaweza. Umepata sasa ile Ezekiel ule kumetafuta ile
Nisome
Zekaria au Ezekiel?
Ezekiel.
Ezekieli 34.
Umeipata sasa? Mhm. Umeipata hiyo? Hiyo 34 inasemaje? Msikilizeni mtumishi hapa.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii,
Ehe. Ezekiel 34. Anasoma Ezekiel 34.
1.
Eh.
toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam hawa wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe.
Ehe. Mm. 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 Mm.
Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Mhm.
Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo.
Mm. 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 Mm.
Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika, kwa sababu hapakuwa na mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika.
Mm. Mm.
Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu.
Yes. Mm.
Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewazuia wala kuwatafuta.
Mm. Mm. Mm.
Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Mm. Mm.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali waliwachunga, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu.
Mm. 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 Yes. Mm.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kulilisha kundi na.
Mm. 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 Sasa angalia, angalia hapa, nitawachisha hiyo kazi.
Amen.
Sasa jiulize, ni wachungaji wangapi wameachishwa kazi, lakini wanaendelea kuchunga makundi yao.
Amen. Amen.
Wameachishwa kazi ya kuchunga kondoo, wanaendelea kuchunga, waishaachishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wako wachungaji wengi wameachishwa kuchunga kondoo, kwamba ni washaachishwa kazi.
Amen.
Kwa nini? Hawachungi kondoo, hawalishi kwa maarifa, hawalishi kwa fahamu, hawaongozi katika malisho sahihi. Kwa hiyo wameshaambia nimewakataa. Kwa nini?
Amen.
Kwa nini wamewakataa? Ndio hilo narudi kwenye Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 6 mstari wa 4, si ndio?
Kwa kuwa ameyakataa maarifa. Naam.
Sura ya 4 mstari wa 6 au sura ya 6 mstari wa sura ya 4
Sura ya
Sura ya 4 mstari wa
mstari wa 6.
4 mstari wa
6.
Watu wangu wameangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Kwa sababu umekataa maarifa, mimi na mimi nimekukataa wewe.
Amen.
Usiwe kuhani kwangu mimi.
Amen.
Si umeelewa? Kwa wamekataa, wamekataliwa, wasiwe makuhani, lakini wanaendelea.
Amen. Wanatumia ukali.
Wanatumia ukali. Unatumia ubabe. Anatumia ubabe. Unamkuta mchungaji ametulia kijijini, analichunga kanisa lake vizuri, analiongoza kanisa, unakuja unamwambia wewe mchungaji, tutolee fedha, tuletee huku. Tuletee makao makuu. Mchungaji hana chakula, hujui anaishije, hujui, unaambia tuletee. Wameachishwa kazi, ni ukali tu, ni ubabe tu. Wewe mchungaji, waambie washirika wako tuletee 2000, tuletee 3000, hatujui anaishije, anaishi maisha gani, hujui. Hosea sura ya 4 umeipata?
Malizia hiyo.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Hosea 4 mstari wa 6 na wa 7.
Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, Umeona?
Amen.
Malizia hapo.
Kadiri walivyozidishwa,
Kadri wanavyopanua makanisa yanavyokuwa mazuri, mahema, watu wanavyokuwa wengi, ndio wanaacha kulisimamia neno.
kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi. Amen.
Taambia watu kweli watatawanyika, nitabaki peke yangu na mama mchungaji. Heri ubaki peke yako.
Amen.
Heri ubaki peke yako kuliko uwe na watu ambao hawataki mabadiliko.
Amen. Hawataki mabadiliko.
Utaenda nao wapi? Kwa kadri wanavyozidishwa, mtego uko hapa kwa wachungaji, uko hapa wachungaji, unanisikiliza mchungaji, na wewe mchungaji unanisikiliza, na mimi ni mchungaji.
Amen.
Mtego uko hapa. Kadri makanisa yanavyopanuka, watu wanavyoendelea kuongezeka, ndipo kuna kuanga mtego, neno la Mungu linaachwa.
Amen. Amen.
Kubembelezana kunaingia. Yule nikihubiri kweli hatatoa sadaka, yule atakimbia. We. Ndio maana Yesu asema kadri walivyofanya nini?
Walivyoongezeka ndivyo walivyonitenda dhambi.
Ndivyo. Malizia pale.
Nilikutana na mtumishi mmoja, mtumishi ilikuwa ni Morogoro, hicho nilikuwa chuo cha walimu.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa na kanisa dogo, nisilitaje. Sasa tukiwa kwenye wanafunzi na maandiko, mmoja akauliza swali, mtumishi, wanawake kuvaa suruali ni tatizo? Anasema sio shida, hata hapa kwa sababu wako wachache, tukishahamia kwenye lile kanisa kubwa nitaruhusu wanawake wavae tu nini, suruali, apate wengi.
Safi. Suruali. Ili apate wengi. Kwa sababu usiporuhusu watakimbia.
Naam, anasema kwa mstari wa 7, kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Malizia hapo sasa. Kwa kadri walivyozidishwa walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao
Hujilisha dhambi ya watu wangu. Mbona wanajilisha dhambi za watu wa Mungu, wanajifurahisha moyo.
wangu.
Kwa nini?
Amen.
Kwa uovu wao.
Kwa uovu wa watoto wangu.
Si umeelewa?
Amen.
Malizia sasa.
Anasema hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao.
Yes. Very good. Ishi hapo. Kama alivyo watu ndivyo alivyo makuhani, ndivyo alivyo wachungaji.
Amen.
Na Mungu asema mimi nitawalisha sawa sawa na njia zao.
Zao. Amina mtumishi.
Ndivyo anachokisema.
Labda tuongeze na Isaya sura 9 mtumishi.
Ongeza Isaya. Ongeza. Ongeza Isaya sura 9.
Anasema Isaya sura 9 mstari wa 16.
Ongeza.
Kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao, wala hatawahurumia yatima zao, wala wajane wao, maana kila mtu ni mnajisi, kila mtu ni dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu.
Sema.
Amina mtumishi.
Ndio.
Wengi sana tukipita kama ulivyotufundisha, wengi wanasema sisi kanisani kwetu tumeruhusiwa kuvaa hereni. Sisi kanisani kwetu tumeruhusiwa. Mwingine anatushuhudia anatuambia wameruhusiwa hata kuwa na wake wengi. Amina eh?
Ndio.
Sasa hawa ni kundi la kondoo ambao Biblia inasema roho zote ni mali yangu. Amina eh? Lakini hawa watu wasije wakafikiri watajitetea kwa sababu ya wachungaji wao, kwamba sisi tulifanya hayo kwa sababu tuliruhusiwa na nani? Na wachungaji. Ndio maana neno la Mungu limekuja mapema sana. Tuambie waongozao na watu hawa ndio wawakoseshao. Lakini hao walioongozwa na viongozi vipofu hawataingia mbinguni, wote wataingia jehanamu kwa sababu wamekoseshwa, kwa sababu wameridhia mafundisho ambayo sio chakula cha nini? Cha uzima. Kwa hiyo wamenajisika. Kanuni ya Mungu katika kitabu cha Ufunuo anasema kilicho najisi hakitaingia wapi? Mbinguni. Amina eh? Kwa hiyo popote mtu unaweza mwingine na tuko kwa nabii mmoja. Nilimkuta mwanafunzi wangu ananiambia, nikamuuliza amekuja kunifundishia watoto, nimevaa masuruali vibaya. Nikaanza kumshuhudia habari za wokovu, nikasema mimi nimeshaokoka. Nimeshaokoka, unaabudu wapi? Kwa nabii fulani. Nikamwambia vipi masuruali? Nikamwambia mbona hizi ndio tunaimbia mpaka kwa ya kanisani. Alinitoa machozi yule mtoto. Amina eh? Lakini hajui, yeye anafikiri kwamba kwa sababu ni nabii anatuongoza, basi anatuongoza kwenye malisho ya majani mabichi. Kumbe Biblia inasema hata watoto wao hao waliofundishwa na manabii wa uongo, waliofundishwa na wachungaji waliokataa kuhubiri kweli, hawataingia. Kwa nini hawataingia? Kwa sababu yale mafundisho ya uongo yamewanajisi.
Leo hii maisha ya mtu mtaani yanatokana na anachofundishwa madhabahuni. Ukiona mtu leo mtaani anaenda kwa waganga wa kienyeji, ujue madhabahu haijapiga kelele, madhabahu haijamjengea imani na ujasiri wa kuweza kuomba na kupona bila kwenda kwa waganga. Ukiona mtu anatukana matusi, ujue ni matokeo ya madhabahu. Ukiona mtu anaenda kuabudu kufanya ibada kwenye makaburi, kuwaomba ndugu zake, ujue ni madhabahu. Tena inawezekana ni madhabahu ndio inampa kibali. Bwana apewe sifa. Lakini jambo la msingi, Yesu alikuja kutafsiri huu mstari vizuri, akasema kipofu yoyote akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, wote wawili wataishia wapi? Wataishia shimoni. Alitoa mfano wa kulingana na mazingira yetu ya wanadamu, lakini alizungumza kwa habari ya ufalme wa wapi? Ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuzidi sana kwa si mtumishi wa Mungu, watumishi pote wanapotusikia, kwa kweli ni nyakati ambao watu wanatakiwa walirudie neno la kweli. Amina. Watu waliamini neno kuliko kuwasikiliza waongozao katika njia za mauti.
Amina.
Amen. Amen. Mtumishi.
Barikiwe sana.
Amen.
Barikiwe.